Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewataka wafugaji nchini kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi ili kuepusha migogoro wakati wanapoingiza mifugo yao katika hifadhi na mapori ya akiba. Akizungumza na baadhi ya wafugaji wilayani Meatu mkoani Simiyu, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Elisante Ole Gabriel amesema wizara inatamani wafugaji wafuate sheria, taratibu na kanuni, kwani kufanya hivyo itasaidia kujenga mahusiano mazuri baina ya wafugaji na wizara.
Tunatamani fikra za wafugaji wa Meatu na kote nchini zibadilike na zianze kutambua umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Hakuna serikali yoyote duniani inayofanya kazi bila sheria, taratibu na kanuni. Haipo. Na kama ipo haiwezi kudumu madaraka. Na kama ipo haiwezi kuwahudumia wananchi. Na kama ipo haiwezi kuongozwa na kiongozi yoyote. Kwa hiyo sheria, taratibu na kanuni ndio msingi wa mafanikio yetu. Niwaombe wafugaji wa Meatu, wafugaji wa Simiyu, wafugaji wa kanda ya Ziwa na wafugaji wa Tanzania nzima popote walipo, watambue kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayoongozwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ambaye anatoka hapa Meatu itapenda wafugaji wake wafuate sheria, taratibu na kanuni, na ndicho pia ambacho Mheshimiwa Waziri amenituma.
Profesa Gabriel ametoa wito kwa wafugaji wasijichukulie sheria mikononi kama ambavyo imekuwa ikijitokeza maeneo mbalimbali, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria, na kuongeza kwamba serikali inataka kuboresha sekta hiyo kwa kutoa elimu ya shamba darasa na kuwataka wafugaji kutumia njia ya uhimilishaji kwani ina faida zaidi. Naye meneja wa pori hilo la akiba Bwana Lusato Masinde amesema jukumu lao ni kusimamia sheria na kutoa elimu kwa wananchi ili kuwajuza juu ya shughuli ambazo haziruhusiwi kwenye maeneo hayo, na kusisitiza kwamba kama maafisa wa pori wanahitaji sana ushirikiano kutoka kwa wafugaji hususani wa wilayani humo.
Tumekuwa tukitoa elimu hususan ya sheria ya wanyamapori. Nadhani labda tuendelee kuitoa zaidi ili pande hizi ambazo tunaona kama labda zinaonewa waweze kuelewa kwamba sheria inasema nini kwa undani zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa ufupi kabisa niseme tu kwamba tutaendelea kutoa elimu hususan ya wanyamapori kwa wafugaji na wakulima pamoja na wananchi kwa ujumla wa maeneo haya ili waweze kutambua sheria hii na hatimaye waiheshimu.
Baadhi ya wafugaji waliohudhuria kikao hicho wameiomba serikali kuwapa elimu juu ya uhimilishaji ili wafuge ng'ombe kisasa na kutoa rai kwa wafugaji wenzao kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi na pia kuwa na mawasiliano mazuri baina yao na viongozi wa wilaya.
Ningeomba kama walivyomaliza, niona kwamba tushirikiane, tuwe pamoja, tufuate sheria. Viongozi wao wa wilaya tuwatumie hao kama walivyopanga, na sisi tuwe pamoja wafugaji. Naomba hilo.
Uza Abraham, Barmedastv.